Endelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Rais William Ruto amekariri kuwa uchunguzi wa kina utafanyika kubaini kilichosababisha ajali ya ndege iliyosababisha kuaga dunia kwa mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogolla. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya Ogolla, Ruto amesema ni pigo kubwa si kwa familia pekee ila taifa zima, na kupuuzilia mbali semi za wanaazimio kuwa kifo cha Ogolla kinaibua kumbukizi za watu mashuhuri walioaga katika mazingira ya kutatanisha. Ogolla ametajwa kama mwanajeshi mwadilifu na ambaye hakupenda kuchanganya siasa na masuala ya jeshi. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Saa 5 asubuhi mwili wa aliyekuwa mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogolla ukafika katika shule ya msingi ya Seneta Obama eneo la Ng'ia kwa ibada ya wafu iliyowaleta pamoja viongozi wa kitaifa, familia na jamii ya eneo hilo. Kila aliyefika jukwani akimiminia sifa Ogolla kwa ustadi na kujitolea kwake kama mwanajeshi.
Personally, I have lost a brother. I have lost a colleague. I have lost a member of the Defense Council. I have lost a general who has put the security, the sovereignty and territorial integrity of our country.
That the accolades that we have received as they convey condolences from all over the world is testimony to the integrity and professionalism of our defense forces.
Alipoaga dunia, hofu ilitanda na maswali ya ni vipi mkuu wa jeshi kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa aliaga akiwa afisini yakaibuka. Japo mwanawe amesuta vikali wanaosambaza taarifa anazotaja kama za kupotosha na kusisitiza Ogolla na Rais William Ruto walikuwa wandani, baadhi ya wanasiasa wanashikilia ni sharti uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini ukweli.
Na watu waache kusema hizo maneno zao ati, "Oh, he did this, this." These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kwenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, mwachane nayo.
I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy. So we are asking for no stones to be left unturned, and let us know the truth of who killed our uncle, General Ogolla.
We have mourned many times, and that's why sometimes people mistake us. We have mourned many times, and we have mourned heroes. We mourned Argwings Kodhek, we mourned Tom Mboya, we mourned Dr. Ouko, we mourned Odhiambo Mbai, and today we are mourning General Ogolla.
There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in River Yala. It will never happen again. Not under my watch.
Ogolla kando na kulihudumia taifa, kwao kijijini alishiriki maendeleo, yawe ni kujenga kanisa au shule. Licha ya ushawishi wake, alisalia mnyenyekevu, ila siasa kwake hakujishughulisha sana.
Yes, but
Tayari kamati maalum imebuniwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kufanya uchunguzi wa ajali hiyo, viongozi wakitaka uwazi.
This is a straightforward thing. We have heard that a team has been constituted to look into the circumstances under which General Ogolla fell. What Kenyans want, Mr. President, is simply to make it public, because then that will allay all these fears. And the matter of General Ogolla goes beyond our sister Eileen and her beautiful kids. It's a national thing, for the truth must come out.
When an accident occurs, it's a security issue. The security concerns.
Which deserve an answer for the nation.
I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla.
Alilihudumia taifa kama mwanajeshi kwa miongo minne. Katika kifo chake, waombolezaji wakimtaja kama mwadilifu na aliyekuwa akichukua maagizo kutoka kwa wakubwa wake. Kinachowashangaza wengi hata hivyo ni jinsi alivyoweza kusalia mnyenyekevu licha ya kuwa kileleni mwa uongozi wa jeshi. Lala palipopema, Jenerali Francis Omondi Ogolla. Alan Ochanda, KTN News katika